Movie inaanza na Levi, ni asubuhi na mapema, kabla hajafanya chochote kile huwa lazima asali. Ana mke wake jina lake ni Maureen na kwa sasa ni mjamzito ambaye anategemea kupata mtoto hivi karibuni. Wapenzi hao wana furaha sana kwenye ndoa yao. Na Maureen kama mama anafanya majukumu yake ile iwezekanavyo. Kila asubuhi kabla mume wake hajaondoka huwa anamwandalia chakula kwa ajili ya uko kazini. Na leo ilikuwa ni siku ambayo Maureen anatakiwa aende hospitali kwa ajili ya kucheki zaidi maendeleo ya ujauzito wake. Hapa ndo Levi akawa anamkumbusha sasa. Baadaye Levi alifika kazini. Levi huwa ni daktari. Basi alikutana na umama akilia sana kwamba mwanae anaumwa na anaogopa kumpoteza kabisa. Mshikaji alimtia umama moyo na akimwambia kwamba mwanae atapona tu. Levi anaonekana na roho nzuri sana. Upande wa pili kuna Uju, huyu ni rafiki yake na Maureen. Hapa alikuwa anampatia taarifa kwamba anataka kuandaa party kwa ajili ya kusherehekea talaka yake. Yaani amepewa talaka na mume wake hivyo anataka asherehekee. Maureen rafiki yake alishangaa sana, lakini mwisho inabidi umwachie maamuzi muhusika mwenyewe. Yaani inabidi amwachie tu shoga yake aendelee kufanya anachokitaka. Baada ya pale waliagana, simu zikakatwa na hapa Maureen ndo anaelekea hospitali sasa. Huko hospitali Levi alikuja kumpatia umama taarifa njema kwamba kijana wake anaendelea vizuri. Basi umama alifurahi mno. Baada ya muda kupita, wakati Dr. River yuko ofisini kwake, alikuja dokta mmoja akamwambia kwamba kuna kitu hakipo sawa kabisa. Akamwambia ni Maureen. River akauliza yuko wapi? Akamwambia yupo kwenye ofisi ya Dr. Adola. Pale pale River hakutaka kusubiri, alitoka akaondoka. Mke wake alikuwa na maumivu makali sana ya tumbo. Inaonekana kama ni wakati wa kujifungua umefika. Basi walileta wheelchair pale kisha akamweka moja kwa moja mpaka kwenye wodi ya wazazi. Levi akamwambia mke wake kwamba inahitajika usukume kwa nguvu. Maureen akiwa analia akasema sawa. Basi wakaanza kufanya process ya kumtoa huyo mtoto. Muda ulienda ukaenda ukaenda, lakini ilikuwa ni ngumu. Mpaka daktari anayezalisha akasema kwamba unajua nini, tujaribu kitu kingine. Basi wakampa muda kidogo kupumua. Baada ya pale akamwambia sukuma sasa. Alisukuma mno, lakini matokeo yakawa bado ni zero. Masaa 5 yalipita, tunamwona Dr. River akiwa ofisini kwake ana mawazo sana. Alikuja Dr. Dola na akampatia taarifa juu ya Maureen. Akamwambia Maureen yupo kwenye hatari kubwa sana, anavuja damu nyingi mno, na kwa hatua hii tunaweza kumuokoa yeye au mtoto tu. Levi jicho likamtoka asielewe anafanya nini. Dr. Dola akamwambia kwamba tunatakiwa kufanya maamuzi tu kwamba ni kitu gani tunakihitaji. Baada ya muda tena akarudi kodini. Maureen akawa anamwambia mume wake kwamba wamsaidie mtoto, haijalishi ni kitu gani kitamtokea yeye, lakini mtoto awe hai. Dr. Dola akasema kwamba Maureen, naelewa jinsi unavyojisikia, lakini maisha yako ni ya muhimu sana. Wewe bado mwanamke mdogo na una nafasi nzuri sana ya kupata ujauzito mwingine. Licha ya ushauri wote aliompatia Maureen, Maureen hakutaka kabisa, yeye alitaka mtoto wake aishi. Maureen akamwambia mume wake kwamba amwahidi kwamba mtoto wao ataishi, na mtoto wao alimpa jina Anna, maana unajua sasa hivi kuna vipimo vinaonyesha kwamba mtoto ni wa kike au wa kiume. Jamaa akasema kwamba atafanya kitu ambacho ni sahihi na akamwahidi pale. Masaa 4 tena yakapita. Hapa sasa ni uamuzi wa Levi aamue kumchagua mke wake au aamue kumchagua mtoto. Kwa hiyo ni yeye sasa. Dr. Dora akamuuliza una uhakika na huu uamuzi? Levi alikubali, lakini hivyo hivyo tu yani. Karibu sana Filamu Africa Recap, subscribe na utana notification bell ili wa kwanza kupata taarifa recap zetu mpya. Pia bonyeza kipop up kilichotokea hapo juu kutizama filamu zetu nzuri sana, na usisahau kutuambia kwenye comment ni kitu gani unakipenda kwenye movie zetu. Muda ulienda, ilifika mpaka asubuhi. Tunamuona Levi akimwamsha mke wake, na hii ni dhahiri kabisa kwamba Levi alimchagua mke wake na hakumchagua mtoto. Maureen alipolitambua hilo alilia sana. Baada ya siku alirudi nyumbani, lakini Maureen hakuwa na ushirikiano kabisa na mume wake. Hii inaonyesha kabisa kwamba amekasirika. Hata alipofika huku ndani, rafiki yake Uju alijaribu kumpokea pale, lakini Maureen hakutaka kabisa mazoea. Wakati ule ule Levi aliingia pale, Uju alimpatia pole sana kwa kile kilichotokea. Mshikaji alishukuru tu na alikuwa akijutia kwa kile alichokifanya. Uju akamwambia asijutie, alichokifanya ni uamuzi bora tu. Basi mshikaji alimuelewa Uju. Baada ya pale akawa anaondoka, akamwambia kwamba anamshukuru sana pia kwa kuwepo pale. Huko chumbani Maureen alikuwa ni mtu wa kulia tu. Akakumbuka wiki kadhaa zilizopita walivyokuwa na furaha na mume wake. Hapo akitegemea baada ya muda atapata mtoto wao na maisha yao yatakuwa mazuri tu. Basi Maureen alikuwa na huzuni sana. Pale pale aliingia Uju, basi akawa anambembeleza, mwisho akalala wote chini pale. Usiku ulipofika, Levi alijaribu kumwongelesha mke wake lakini hakujibiwa kabisa. Mwisho ikabidi akae pale kisha akaanza kusali. Unafanya nini? Maureen aliuliza. Jamaa alishangaa sana akasema nasali. Akamwambia unasali? Yaani baada ya kile kitu kilichotokea sisi, huoni kama maombi hayafanyi kazi? Ni ishara gani nyingine unaitaka Levi? Binti yetu amefariki na bado una ujasiri wa kuendelea kuomba. Levi akauliza tu, kwa hiyo unamlaumu Mungu au? Ndiyo namlaumu, na kulaumu wewe, na ilaumu hospitali, na ninamlaumu kila mtu. Na matumaini yangu hospitali yako itabomoka na itateketea kabisa na moto. Nilikuomba kitu kimoja tu lakini hukukitekeleza kabisa. Afu umekaa hapo unasali sijui nini. Ndugu zangu, hebu nipeni jibu hili swali. Kwani Levi kakosea kwa alichokifanya? Maureen alimsogelea Levi kisha akamuuliza, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini umeruhusu mtoto wetu amefariki Levi? Au ni kwa sababu ya mapenzi? Levi akasema akamwambia inatosha, tafadhali hebu acha. Chochote nilichokifanya ni kwa sababu ya upendo tu, na kuna uwezekano nikafanya tena. Po kofi. Unathubutuje? Unathubutuje? Levi akamwambia mke wake, acha, hebu acha basi. Mwanamke akamwambia niache peke yangu, unajiamulia tu mambo. Hey, wazee, mi bado sielewi eti. Kwani Maureen alitaka nini sasa? Mbona ilikuwa ni jambo la kukaa chini na kuelewana tu? Au mi pia nakosea?
Levi alibaki pale akiwa na mawazo sana, sijui nini cha kufanya. Upande wa pili Maureen pia alifika sebleni akawa analia mno. Pale pale alifika Uju. Uju yupo kwenye nyumba kwa ajili ya kumfariji rafiki yake tu. Alifika pale basi akaanza kumbembeleza. Akamwambia anaelewa anachokipitia, lakini haoni kitu anachokifanya anamuumiza mume wake. Mume wake pia amepoteza mtoto vile vile. Hajapoteza mtoto yote yule. Mimi ndo nimepoteza mtoto. Miaka 5 ya kuishi kwenye ndoa na tumeharibikiwa na mimba mbili, eh? Kichefuchefu cha asubuhi, usumbufu na maumivu, eh? Tumeshindwa kumsaidia mtoto wetu na yeye ndo kamuua mtoto wangu. Uju akasema lakini amekusaidia wewe na amekuchagua pia. Huoni kama ina umuhimu wowote ule? Mimi sikumwambia nichague na sikumuomba anisaidie pia. Ilikuwa ni ngumu sana kumuelewesha Maureen. Maureen akawa anasema kwamba hatakuja kumsamehe kabisa mume wake. Basi Uju ilibidi amtie moyo tu akimwambia kwamba sio makosa yao. Siku iliyofuata wakati mshikaji ameweza kusafisha meno, akawa anaenda kuchukua taulo ili ajifute, akagundua kwamba taulo hakuna na sio kawaida. Pale pale akaingia Maureen kisha akamkabidhi taulo. Jamaa akashukuru tu. Kumbe jamaa alikuwa anawaza bana. Nikataka kushangaa kirahisi hivi mke wake kamsamehe. Hey. Basi Levi ilibidi aingie kuoga. Mida baadaye akiwa amelala, aliamka akakuta mke wake hayupo. Ikabidi atoke kitandani kwenda kumwangalia sebleni. Akamkuta mke wake amelala kwenye kochi. Ikabidi amfuate na kumwambia kwamba wanahitaji kuongea. Mke wake akamwambia kwamba adhani kama maongezi yao yanaweza kubadilisha chochote kile. Jamaa akamwambia lakini bado kuna vitu ambavyo wanatakiwa kawa viongee. Maureen akamwambia kwamba hayo maongezi sio chochote kile kwa sababu hawezi akarekebisha usaliti. Nisikilize, mimi pia nilikuwa nampenda mtoto wetu. Embu nisikilize basi. Epuka kabisa kulitaja hilo neno. Akamwambia wewe ondoka tu, yani toka hapa kabisa. Levi akamuita kipenzi. Maureen akasema mtoka bana, nitakupiga na kitu chochote kile kichwani. Na nipo serious, wewe ondoka tu. Levi hakuwa na cha kusema, ilibidi aondoke tu. Jamaa alipofika huko chumbani alilia mno. Ilibidi amuombe Mungu amuonyeshe njia jinsi gani ataweza kuirekebisha ndoa yake. Asubuhi iliyofuata Uju alimwandalia dawa Maureen, akamwambia hiyo itamsaidia kwa maumivu ya tumbo. Pale pale Levi alifika pale, akamwaga mke wake kwamba yeye anaelekea kazini, lakini mke wake hakumjibu kabisa. Jamaa akataka kuondoka, Uju akamwambia kwamba subiri kwanza, kuna kitu nakuletea hapo. Akaenda chapo akarudi, alimletea chakula. Levi alishukuru tu kisha akaondoka pale. Hii inamaanisha kwamba hata Maureen hakujisumbua asubuhi kumwandalia chakula. Hivyo Uju ndo kamwandalia Levi chakula. Baada ya Levi kuondoka, Maureen akamwambia Uju kwamba anadhani muda wake wa kukaa pale tayari umeisha. Anatakiwa arudi kwake aende akaandae party kwa ajili ya talaka yake. Uju akamuuliza hiyo ni kwa sababu nimemwekea mmeo chakula? Akasema mimi nilikuwa nasaidia tu. Mwisho Uju akaanza kumshauri Maureen akimwambia kwamba Levi ni mwanaume mzuri tu na asiendelee kumfanya aje aondoke kwenye maisha yake. Maureen akasema nimeukubali sana msaada wako, lakini nahitaji kushughulikia mambo kwa njia zangu binafsi. Uju akasema unajua nini? Wakati mwingine una ukaidi unaokudhuru wewe mwenyewe. Natumaini ukaidi wako hautakuumiza utakapompoteza mwanaume wako. Kisha Uju akasimama pale akaondoka. Uju yupo sahihi kabisa, lakini Maureen anaona kama vile anachanganywa tu. Huku kazini kwa Levi maisha yaliendelea kama kawaida, ya kutaka kuonyesha huzuni imemtawala. Basi alikuwa akicheka na wafanyakazi wenzake huku kazi zinaendelea. Mida usiku nje ya hospitali ya kina Levi kuna mdada alikuwa amepaki gari. Basi akajipamba kwenye kioo pale ili atoke kuelekea ndani ya hospitali. Inaonekana kama kuna mtu anamuhitaji pale ndani. Mida ilienda, Levi alitoka pale nje akamkuta yule binti. Akamuuliza kama kila kitu kipo sawa. Binti akadai hapana. Akasema dereva wake amemuacha pale ameondoka na anajua kabisa hajui kuendesha gari. Jamaa akampa pole, kisha akamuuliza, kwa hiyo unafanya nini sasa? Binti akasema ajabu kumpigia rafiki yake naye anaona apokei simu. Mwisho Levi akamwambia kwamba basi atampatia lift mpaka pale atakapokuwa anaenda yeye. Huyu binti alimshukuru sana, akamfuata pale akamkumbatia. Cheki jinsi alivyokuwa akimshika. Inaonekana kabisa ana nia fulani na huyu mshikaji. Alafu hem turudi nyuma kidogo. Binti alikuja na gari akiwa anaendesha mwenyewe. Kwa maana anamdanganya Levi. Na yeye anataka nini sasa? Baada ya kumweza kumkumbatia akaanza kujifanya anaomba msamaha. Mshikaji akamwambia hamna shida. Baada ya pale akamwambia wapande gari ili waondoke. Huku nyumbani kwa mke wa Levi hakuwa sawa kabisa. Muda wote alikuwa ni analia tu. Imefika mpaka stage anasikia sauti za mwanae zikimuita, "Mama njoo nitafute mimi." Maureen alishtuka sana akavunja glasi. Akaanza kumuita binti yake. Ili anaondoka pale akajichoma chupa mguuni. Basi akaanza kufuata sauti zinapotokea. Alifika mpaka maeneo ya jikoni huku lakini hakukuta mtu. Kidogo akasikia sauti inamuita, "Mama kwa nini unanibana sana? Niachie." Maureen akaanza kuhema kwa uoga sana. Akaanza kusema wewe sio wa kweli, huu sio ukweli wowote ule. Mtoto akamuita tena, "Mama njoo nitafute." Maureen alitoka pale anakimbia, mwisho akateleza tu akagonga kichwa chini. Pale pale akazima. Baada ya muda kidogo, Levi pia alifika nyumbani. Wakati huo Maureen yuko pale chini amezimia. Levi chapo alivyomuona akamkimbilia pale. Ikabidi amwamshe sasa. Kwenye kumwangalia akagundua kwamba mke wake amechomwa na chupa kwenye mguu. Basi kwa utaratibu zaidi akamwamsha mke wake, lakini huwezi amini, bado Maureen kaumia kote kwa kutaka mazoea na mume wake. Akasimama pale tu akaondoka. Mshikaji alibaki akifikiria sana bila majibu yoyote yale. Siku iliyofuata Maureen ilibidi amsimulie shoga yake Uju. Akamwambia kile kitu kilichotokea. Uju alimshauri akimwambia kwamba anatakiwa atafute therapist. Bila hivyo anaweza akaja akawa kichaa kabisa. Maureen akasema hasiwezi kuwa kichaa. Uju akamwambia kwamba huyo mshikaji jina yake ni Anderson, ni therapist mzuri tu ambaye naye alishawahi kumsaidia kwenye mahusiano yake. Basi akamtumia namba zake na sehemu anapoishi na nini, mwisho simu zikakatwa.
Baada ya siku, Maureen alikuwa akijiandaa kutoka. Levi alifika pale ametoka kumwandalia chai, lakini Maureen akawa yuko busy na mambo yake tu. Levi alimfuata kumshika, lakini Maureen hakutaka kabisa mazoea. Baada ya Maureen kumaliza mambo yake akaondoka. Levi alibaki pale akifikiria sana. Mwisho ikabidi achukue simu akampigia Uju. Akamuuliza kama anajua Maureen anaelekea wapi. Uju akasema kwamba anakuja dukani kwangu huku, kwa hiyo wala hata usiwe na hofu. Jamaa akamwambia sawa, lakini Maureen alipata shida jana usiku ambayo aliumia mguu wake. Hivyo nilikuwa naomba umsaidie kumwambia aende akamuone daktari, maana nahofia asije akapata maambukizi. Uju akasema unamjua kabisa ni mkaidi, lakini nitajaribu vyovyote vile mpaka akubali. Basi Levi akamshukuru tu Uju. Baada ya pale wakaagana, simu zikakatwa. Siku iliyofuata huko hospitali, Levi alikuwa amekaa ameshikilia business card inaonekana ni yule dada. Pale pale akaingia Dr. Daora. Sasa huyu mwamba jana alimuona Levi akimpakiza yule dada kwenye gari. Hivyo akawa anajaribu kumdadisi na nini hapa. Jamaa akamwambia unamsemea Nesa? Yule dada sasa jina lake ni Nesa. Akasema kwamba alionekana kuwa na matatizo hivyo nilimpatia lift mpaka kwake. Jamaa akamwambia vizuri sana. Levi akamwambia utaki kitu gani? Baada ya kumpeleka nyumbani kwake alinipatia business card yake. Levi akamuonyesha ile kadi. Kadi imeandikwa kahaba wa kuajiriwa. Adaora akamwambia kwamba kaa mbali kabisa na mwanamke, anaonekana ni matatizo tu. Basi Adaora alicheka sana. Na inaonekana ni kwa mara ya kwanza Levi anaingia kwenye mitego kama hii. Baada ya wiki mbili kupita, tunakuja kwenye nyumba. Huyu mshikaji jina lake ni Anderson. Sasa huyu ndio therapist ambaye Uju alikuwa akimsemea. Wakati huu mlango wake ulikuwa unagongwa, alifungua pale alikuwa ni Maureen. Basi Anderson alimpokea Maureen wakajitambulisha pale, lakini Anderson alivyokuwa akimwangalia Maureen, mpaka Maureen confidence ikawa inapungua. Maureen akasema, dadangu Uju anazungumza vizuri sana kuhusu wewe. Alisema unaweza kunisaidia nikamsahau mume wangu wa zamani. Anderson likawa linamwangalia tu bila kumjibu kitu. Alafu subiri kwanza. Huyu Maureen amesema kwamba kusaidiwa kumsahau mume wake wa zamani. Hivyo amekuja kusema kwamba tayari ameachana mume wake. Pale pale Anderson akamwambia anifuate huku. Kisha mwamba akaondoka. Maureen akabaki haelewi huyu jamaa ni therapist kweli. Maureen alipobaki pale chini ikabidi amtumie Uju text. Akamuuliza huyu therapist gani ananialika chumbani kwake? Uju akamjibu akamwambia kwamba aache mambo yake. Wewe fuata chochote kile ambacho mshikaji atakwambia. Maureen akamjibu akamwambia kwamba unamaanisha nini kusema chochote atakachoniambia? Kwa hiyo kama akisema nilale kitandani kisha ninyanyue miguu yangu niitanue hivi, natakiwa nifanye pia? Uju akasema hawezi kukwambia ufanye hivyo bana. Basi Maureen ikabidi afuate tu. Kweli bana, huko juu mshikaji aliingia mpaka chumbani kwake kisha akaanza kufungua vishikizo vya shati. Maureen aliingia pale anashangaa tu. Anderson akamwambia haya kaa hapo. Maureen akapita kakaa kisha akaanza kuangalia mazingira ile nyumba. Baada ya pale tiba ikaanza sasa. Jamaa alimuomba amwambie kila kitu kuhusu ndoa yake. Yaani alitaka kujua ni kitu gani hasa kinamsumbua. Maureen alijielezea pale akisema kwamba alimpoteza mtoto wake na nini, mpaka akasema ile hali ambayo anaipitia kipindi hiki ya kusikia sauti ya mtoto wake akimuita. Sasa akiwa anaongea si unajua huzuni tena akawa analia. Anderson akasimama pale kisha akamfuata. Akamshika bega huku akimtia moyo tu. Maureen akawa anaendelea kujieleza. Jamaa alikuwa anamfuta mpaka machozi mwanangu. Hey. Upande wa pili kazini kwa Levi na ikakutana na Kisanga. Sangapi asikutana na yule binti ambaye alimpatia lift ile juzi. Walisalimiana pale kisha Levi akamuuliza unafanya nini hapa? Nesi akasema kwamba alikuwa amekuja kuchukua majibu yake pale hospitalini. Sasa ile juzi ambayo alikuja hapa akasema kwamba dereva wake amemwacha, kumbe alikuja akapima. Kwa hiyo leo ndo amekuja kuchukua majibu yake. Na alikuwa amekuja kupima kansa ya matiti, lakini majibu yamerudi hana kansa. Mwisho akaanza kuingizia mada kwamba vipi lakini natakiwa kubadilisha bra yangu eh? Wewe unalionaje hilo? Nipate fulani vilaini laini unaonaje hiyo? Levi akaona huu ni mtego huu. Akajifanya kwamba amepigiwa simu hivyo akamwaga akatoka pale. Binti akamwambia nipigie eh? Baada ya pale Nesa akaondoka. Ama jaribu yanatokea pale tu ndoa zinapokuwa na migogoro. Maana sielewi hapa. Anyway, huku kwa Uju alikuwa yupo na Maureen. Wakawa wanapiga story, akawa anamuuliza anajisikiaje sasa hivi baada ya kutoka kwa Anderson. Maureen akawa anasema anajisikia vizuri tu na anatakiwa na session nyingine ili awe anaenda kwa Anderson kule. Uju akamwambia hiyo nzuri sana. Nilikwambia Dr. Anderson ni the best. Maureen akauliza nashangaa sana unavyomuita doctor. Haonekani kama daktari kabisa yule jamaa. Maureen akamwambia kwani madaktari wanaonekanaje? Kwanza ukifuata kitu ambacho Dr. Anderson anakwambia, mwisho wa siku utamsamehe tu mume wako na utaolewa naye. Uju akatoka pale. Maureen mood ilibadilika kabisa. Akamfuata akamwambia mbona unapenda kuniharibia siku yangu? Uju akamwambia kwamba Maureen, kuna muda unatakiwa umfikirie mume wako na umsamehe tu. Yule ni mumeo na chochote kile alichokifanya amekifanya kwa sababu ya upendo wake kwako. Maureen anadai kwamba kama Uju anataka amsamehe mume wake, kwa nini yeye alishindwa kuiweka ndoa yake ikakaa sawa mwisho mpaka wakaachana? Uju akamwambia unathubutuje? Mwisho akaanza kutupiana maneno tu pale. Uju kuachana mume wake inasemekana kwamba mume wake kuna vitu alimfanyia na huwa hapendi kabisa kusikia hayo mambo. Maureen akawa anazidi kumkandia tu akisema kwamba naye pia mume wake amemfanyia kitu kibaya, alikuwa anakaribia kuwa mama, lakini mwisho wa siku ameamua kumuulia mtoto wake tu. Maureen alikasirika sana, mwisho ikabidi aondoke tu pale. Uju akamwambia kwamba vyovyote vile unavyotaka kufanya wewe fanya tu, hiyo ni juu yako, mimi hanihusu tena sasa hivi. Unachojaribu kufanya ni kumsukuma mwanaume wako akatafuta wanawake wengine. Oya, Uju aliongea sana pale na inaonekana inamuuma na hataki kabisa washikaji waachane. Baada ya siku kwenda, Maureen alikuwa akiona simu ya Anderson tu anafurahi. Jamaa alimpigia simu akitaka kujua tu anaendeleaje. Maureen akasema anaendelea vizuri tu na hivi karibuni watakutana kwenye session nyingine. Kweli bana, siku ilifika, Maureen alifika kwenye session, jamaa akawa anataka kujua maendeleo yake. Maureen akasema bado kuna vitu vinamsumbua. Akaanza kuongea mambo ambayo yanamtatiza sana, akawa analia pale. Mwisho mshikaji akamwambia kuna kitu anatakiwa kifanye ambacho kitamfanya awe comfortable kabisa. Mwamba akasimama pale akaanza kufungua vishikizo vya shati, kisha akamfuata akamshika mkono. Maureen akamuuliza, hivi una uhakika wewe ni therapist kweli? Kwanza una leseni? Basi.
Basi ikabidi watoke pale kwenda kufanya hicho kitu ambacho jamaa amemwambia wakafanye. Kitu chenyewe kilikuwa ni kupika. Yaani mshikaji, kuna namna mimi mwenyewe namuhisi kama sio therapist. Au ni kwa sababu Maureen alisema anataka kumsahau mume wake aliyepita ndio jamaa anafanya ya mambo. Mimi na wewe tuendelee kuangalia, hatujui mwisho utakuwaje. Japo najua kuna watu wanasema ah, mimi nishajua inavyoenda kuisha hii. Tuangalie tuone itakuwaje. Wakati Maureen na therapist wanapika pale, nikukumbushe kusubscribe. Pia kama bado huja like na kucomment kutuambia hii movie unaionaje. Ndugu therapist bwana, kwenye dawa zake si akataka mchumu kidogo Maureen. Maureen alimkwepa. Tunarudi moja kwa moja mpaka kwa Levi. Alirudi nyumbani lakini hakumkuta Maureen kabisa. Ikabidi achukue simu kisha akampigia Uju. Akamuuliza kama yupo na Maureen. Uju akasema kwamba hayupo naye na hawajaongea kwa muda mrefu sasa. Levi akasema pole kuhusu hilo, lakini gari yake iko hapa nyumbani ila yeye hayupo. Uju akasema ah, sawa basi ngoja nimpigie Anderson nimuulize kama yupo kwake. Jamaa akasema msubiri kwanza. Umesema nani? Uju akasema Mungu wangu, Levi nimekosea. Nitakiwa nikwambie hiki kitu. Levi akauliza mke wangu anachiti? Hapana, Anderson ni mshauri tu wa afya. Levi akachoka kwanza kwa muda. Kisha akasema ah, sawa basi. Asante pia kwa kunijuza. Unakaribishwa Levi. Huyu Uju, mimi na mashaka naye. Tuendelee tu kuangalia. Midele Anderson alimleta Maureen nyumbani kwake. Huko juu Levi akasikia kelele pale chini. Ikabidi afungue pazia achungulie. Si akamwona mke wake anakumbatiana na mshikaji. Levi alichoka unaambiwa. Ikabidi akae tu kitandani pale. Mke wake alivyoingia ndani akaanza kufanya mambo yake, hata kumsalimia wala nini. Jamaa ikabidi amuulize, toka lini therapist anarudisha ugonjwa wake nyumbani? Maureen ni kimya, wala hata kumjibu. Jamaa akamwambia, sikia Maureen, mimi bado ni mume wako sawa? Na tunaishi kwenye nyumba moja. Pia ninayo haki ya kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako. Kwani Maureen anamjibu sasa? Ndio kwanza anamkata jicho tu pale kwenye kioo. Maureen akavua wigi lake pale kisha akaingia zake bafuni. Levi ndo hakuamini kabisa. Siku zikaendelea kwenda na Maureen akaendelea kurudi kwa therapist Anderson, na alikuwa akipokeana, wanaonekana wamezoeana sana. Jamaa akamkaribisha sifa nyingi kisha wakaketi kwenye kochi. Basi stori za hapa na pale na nini, kulaliana kwenye mabega mara kadhaa. Du, kumbe kazi ya therapist ndio hii. Nguru, nenda ukasomea uapply, maana najua hivi vitu navipenda sana. Washikaji baada ya pale kuja kuosha vyombo. Wakaosha vyombo, mwisho akataka waoshe na midomo pia. Lakini Maureen hakuwa tayari kabisa. Na kama ni kweli Maureen hayupo tayari, session iliyopita pia jamaa alitaka kumkisi Maureen akakataa. Hivyo kama alikuwa hahitaji hivi vitu asingerudi tena, lakini amerudi kumaanisha kwamba anataka. Walipotoka kuosha vyombo kaingia kitandani, basi kupigana mito kwingi. Hiyo yote bado ni tiba, msishangae. Wakati tiba inaendelea upande wa pili kwa Levi huku na Dr. Adaora walikutana kwa ajili ya kuongea kidogo. Levi alimshirikisha kila kitu Dr. Adaora. Adaora alimshauri kwamba andae hata dina fulani ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kumuomba msamaha tu mke wake. Unajua wanawake wanapenda vitu fulani hivi eh? Levi akauliza, una uhakika hiyo itafanya kazi kweli? Jamaa akasema 100% mimi na uhakika. Basi Levi akauchukua ushauri kama ulivyo, akaubeba akaondoka nao nyumbani. Mida baadaye nyumbani Levi alipika sana vyakula. Baada ya muda kupita, Maureen pia alirudi nyumbani. Alipofungua tu mlango akaanza kuona maua mekundu mekundu chini. Akauliza hii yote ya nini? Levi akasema ni mlo maalum wa kuonyesha kuomba msamaha. Maureen akasema ah, huku anamkata jicho juu mpaka chini. Levi akamkabidhi maua. Maureen akapokonya pale kisha akasogea kukaa. Jamaa akamsogezea kiti, Maureen akatupia yale maua mezani pale kisha akaketi. Levi naye alikaa kwenye kiti akatoa vimemo akaanza kusoma sasa kuomba msamaha. Baby, najua nimekukosea na furaha yako ina maana kubwa sana kwangu na kupenda zaidi ya dunia inavyodhani. Tafadhali, nitafutie nafasi kwenye moyo wako unisamehe. Wakati huo Maureen alikuwa analia sana pale. Muda huo huo akaanza kusikia sauti ya mtoto anamwambia kwamba mama nisaidie, usimwache aniue. Maureen akasimama pale akasema hapana Levi, ulimuua mtoto wangu, sitowahi kabisa kukusamehe. Maureen, samahani, samahani kwa kuchagua badala ya binti yangu. Ningeweza kukuacha ufe kama ningekuwa na nafasi. Hivyo naomba unisamehe. Unathubutuje kusema hivyo eh? Jamaa akamuuliza, kwani unataka nini kutoka kwangu? Huna furaha kabisa kwamba nimekuchagua wewe? Niambie unataka nini? Maureen akasema ufe. Ukiweza jiondoe mwenyewe tu kwenye hii dunia, yani potea kabisa. Mbona Maureen amefika mbali sana? Jamaa akasema uwepo wangu unaonekana ni matatizo kwako. Labda ni muda sahihi wa kupeana talaka sasa. Maureen akarudi, kisha akamuuliza kwamba unafikiri ni kuhusu uwepo wako? Ni kuhusu maisha yako yote na namna ulivyo. Kisha akaondoka pale akamuita mume wake takataka. Sasa kama mpendi mshikaji, si akubali talaka au? Hey. Levi alibaki pale, misheni yake ya kuomba msamaha imefeli. Maureen alikuja moja kwa moja mpaka kwa Anderson. Anderson akawa anamuuliza kama yupo sawa, lakini Maureen hakuonekana kuwa sawa kabisa. Mwisho mshikaji ikabidi atumie nafasi sasa. Wakaanza kuisafisha midomo kwa kemikali laini. Walianzia sebleni na hisi baadaye atapanda chumbani huko. Upande wa pili kwa Levi na yeye, he, kumbe mwamba naye alimuita Nancy. Nancy alifika pale ameshikilia waini mkononi. Wakasalimiana. Nancy alipita akakaa kisha akamwambia kwamba ulivyokuwa unaongea ni kama ulikuwa unahitaji kinywaji hivi. Jamaa akashukuru tu. Nancy akauliza, ehe, kwa nini mume wa mtu umenipigia usiku kama huu? Kuna matatizo nyumbani eh? Jamaa akasema ya, unaweza ukasema hivyo. Pia nilikuwa nataka tu nipate upenyo wa kuwa huru. Nancy akatabasamu akasema inavutia sana. Ehe, ulikuwa unataka upenyo wa nini? Jamaa akasema kwamba upenyo kutoka kwenye matatizo ambayo siwezi nikarekebisha kabisa. Nancy akamsogelea akamwambia kwamba basi mimi nitakuwa upenyo wako. Si unajua eh? Kisha akaanza kumpapasa kutoka kwenye mguu mpaka kwenye paja. Mwamba akamshika mkono. Nancy akaushika ule mkono kisha akaanza kunyonya kidole. Mshikaji akautoa. Akasema kwamba yeye hajafuata mapenzi wala chochote kile. Anachohitaji ni kupata mtu wa kuongea naye tu. Nancy akauliza kuongea? Kwa hiyo uko tayari kutoa 150,000 naira Kwa ajili ya kuongea tu. Nancy akacheka kisha akamwambia haya tuongee sasa. Sijui aliongea nini huo usiku. Asubuhi na mapema sana upande wa pili kwa Maureen na Anderson, kumbe walimalizia kitandani. Maureen anaamka ni kama akawa kumbuki kitu. Akageuka pembeni akamuona Anderson ndo akajua kabisa bwana hey, kumbe kili happen. Basi taratibu ikabidi anyate pale na akaondoka tu. Upande wa pili kwa mwanetu pia na yeye kumbe kili happen. Waliongea wa jamaa. Inaonekana maongezi yalikuwa so poa na lipstick fulani hivi kwenye mdomo na walikunywa ile wine mpaka wakaimaliza. Mshikaji ikabidi anyanyuke pale akachukua nguo zake kisha akasepa. Ile anaondoka tu Nancy akaamka. Kumbe hakuwa amelala bana. Akashika simu kisha akapiga anapojua huko, akasema kwamba nishamaliza na ninakutumia picha sasa hivi. Kegeng, mambo yameshakuwa mambo. Toka mwanzo nilipomuona huyu binti nilikuwa na mashaka naye sana. Hebu tuendelee kuangalia. Liv alipofika nyumbani wakati anaenda kufunga geti, mke wake naye akawa anaingia. Wote wametoka kuchiti asubuhi. Maureen alipaki gari, mshikaji akafunga geti. Maureen akawahi chapu kuingia ndani. Walipofika ndani kila mtu alivua vya kuvua, hapa wanaliwahi bafu sasa. Maureen akashika mlango chapu kisha akaingia. Ehe, matokeo yake ndo haya sasa. Migogoro kwenye ndoa, mwisho kila mtu amejikuta amefanya vitu ambavyo hakutarajia. Asubuhi na mapema Maureen aliingia jikoni. Basi akawa anakaanga mayai pale. Kidogo akashika simu yake, kulikuwa kuna message kutoka kwa Anderson. Anderson akawa anamkumbusha kwamba leo saa 4 wana session pia. Na akamwambia usiku wa jana ulikuwa ni wa furaha sana. Maureen akasonya tu pale, sijui alimblock akaweka simu pembeni. Mida baadaye wakati Levi anaangalia movie, Maureen alifika pale akachukua remote akabadilisha, akaweka movie zake anazozijua yeye. Levi alitamani kuongea kitu ila akakaa kimya tu. Wakiwa pale Maureen alipokea message. Wakati huo Levi pia akapokea message. Kufungua na kuta ni picha zao bwana za jana usiku. Kila mtu amepokea picha zake kwenye simu yake. Kwa hiyo pia hata Maureen pia alipigwa picha kule na Anderson. Basi pale pale Levi ikabidi asimame akaondoka. Maureen pia chapo alitoka pale kuelekea chumbani. Levi upande wa pili kwenye gari alikuwa anatafuta business card yule dada. Aliipata chapo ikabidi ampigie. Kupiga simu, simu haipatikani. Huku kwa Anderson, Maureen alifika pale akaanza kumlaumu akihisi kwamba jamaa anataka kumblackmail. Kublackmail ni kama kumtishia mtu kwa taarifa zake fulani hivi. Kwa mfano hapo jamaa akiwa na hizo picha anaweza kumtishia ili ampatie pesa. Maureen aligomba sana akisema kwamba unataka kuni blackmail kwa sababu nilikataa kufanya mapenzi na wewe. Jamaa akawa anashangaa, mbona mimi sijafanya hivyo? Na kumbe wa jamaa wa kufanya mapenzi bwana. Wakiwa wanaongea pale tunamuona Uju anashuka kutoka kwenye ngazi. Mullins ndo akamuona Uju, kisha Anderson ikabidi awapishe tu pale. Uju alipita akakaa, Maureen anabaki haelewi ni kitu gani kinaendelea. Baadaye alikaa na Uju alimwambia kila kitu. Kumbe Anderson ni boyfriend wa Uju na Uju hakuwahi kabisa kumwambia Maureen. Basi Maureen akawa anasema pale ilikuwa bado kidogo tufanye mapenzi, kwani hukuniambia? Uju akasema ashamwambia bwana wake kwamba akiwa anafanya utherapist wake anaruhusiwa kumkisi mchumba, yani kumkisi mgonjwa wake. Hey. Mwisho Uju akamwambia kwamba mimi nimeshakusamehe. Basi Maureen alifurahi sana akamfuata akawa anamchumchum pale. Baada ya muda Uju ikabidi amwambie kwamba anatakiwa amwambie Levi kwa kile kilichotokea jana usiku. Na si hivyo tu, inaonekana kuna mtu anamtishia kwa kumtumia zile picha. Hii inamaanisha kwamba hata hizo picha zenyewe wa jamaa hawahusiani nazo kabisa. Maureen alikataa akisema kwamba hawezi kufanya hivyo kabisa. Kidogo Anderson alifika pale akasema kwamba basi kama vipi tuwahusishe polisi tu. Maureen akakataa kabisa akasema yeye hataki mume wake ajue. Basi siku zikakata. Leo wakati Maureen yupo ndani kwake hapa, alipokea ujumbe kutoka kwa mtu ambaye hafahamiki. Anamwambia kwamba kesho umwekee mumeo chakula cha mchana kama siku zingine tu. Maureen aliangalia ile message, mwisho ikabidi akae kwenye kitanda akifikiria. Na huyo mtu anayemtumia hizi message ndio mtu ambaye alimtumia picha. Maana yake ni kwamba kama Maureen hatofanya hivyo, basi yule mtu atamtumia zile picha mumewe. Kweli bana, asubuhi na mapema wakati Levi anaondoka kwenda kazini, mke wake alifika pale akampatia chakula lakini kishingo upande hivyo hivyo tu. Atafanyeje sasa? Levi mwenyewe alishangaa sana pale. Leo tena wakati Maureen yupo kwenye gari hapa, alipokea ujumbe anamwambia kwamba amwambie mumewe ukweli kuhusu yeye na Anderson. Ikabidi Maureen ajaribu kuipiga ile simu. Piga sana ile simu lakini ikawa inakatwa tu. Asubuhi iliyofuata wakati Levi yupo bafuni, Maureen alifika pale akamletea taulo. Levi mwenyewe akawa anashangaa bila hata kumuomba msamaha mke wake, lakini ameanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Levi alipofika kazini kwake huku akiwa amekaa pale anafanya kazi kwenye kompyuta, alipokea ujumbe uliomshtua sana. Ujumbe ulikuwa unamwambia kwamba mke wake ametekwa. Akaambiwa aende kabla ya saa 12 jioni leo. Kama anataka kumuona mke wake akiwa hai, asiwashirikishe kabisa polisi. Upande wa pili kwa Uju tunamwona anapiga story na Maureen. Lakini subiri, Levi ametumiwa message kwamba mke wake ametekwa. Lakini mbona mke wake yuko hapa? Na wakati ule naye akapokea simu akaambiwa kwamba mume wake amepata ajali. Maureen alipagawa sana, ikabidi atoke pale chapo aende eneo la tukio. Baada ya muda Levi alifika kwenye address ambayo alikuwa ametumiwa. Cha kushangaza anamuona mke wake naye yuko pale. Maureen alimkimbilia mume wake chapo akamkumbatia. Basi akawa anamwambia kwamba amepigiwa simu, ameambiwa kwamba mume wake amepata ajali. Jamani akawa anamwambia kwamba ametumiwa message kwamba mke wake ametekwa. Mwisho Maureen akaanza kumuomba na msamaha mume wake kwa kila kitu kilichotokea. Maureen anaonekana kumpenda sana mume wake, lakini kilikuwa ni kiburi tu cha muda. Pale pale kila mtu akapokea message. Wote wakaulizana, na unapokea vitisho? Message ilikuwa inasema kwamba jamani, mmeendana sana na wapenda mno. Aya, kila mtu amwambie mwenzake ukweli.
Baada walipofika nyumbani ikabidi kila mtu amwambie mwenzake ukweli. Na ukweli ni kwamba kati yao wote hakuna ambaye alichiti, yani hakuna ambaye alitoa penzi nje. Huyu Levi yeye anachokumbuka ni kwamba baada ya kunywa kile kinywaji alipitiwa na usingizi, hivyo hakumbuki chochote kile. Maureen pia yeye anachokumbuka ni kisi tu, lakini kilichoendelea pale hakukumbuka kabisa. Lakini hata alivyoamka asubuhi aligundua hajafanya chochote kile. Akawa anasema yeye hawezi kumchiti mume wake, japo ilikuwa bado kidogo aanze kumpenda yule mshikaji. Wakiwa wanaombana misamaha pale, ghafla kuna mtu akaingia mlangoni. Alikuwa ni Uju. Alikuja na Anderson na Nancy. Sasa Levi na mke wake wakabaki wanashangaa tu. Uju sasa ndio ikabidi awaambie ukweli. Kumbe Uju ndo aliwaajiri hao watu wafanye vile vitu vyote. Na Anderson na Nancy wao professional ni washauri wa ndoa. Kama hivi mmezinguana zinguana, wao wanakuja wanawaweka sawa kwa namna yoyote ile watakayoichagua wao. Na kitu kingine, Anderson na Nancy wao ni wanandoa kabisa. Uju akawa anasema kwamba wao pia ndo walimpatanisha na mumewe, hivyo akaamua waajiri pia waje wawapatanishe na hawa hapa. Maureen alishangaa sana. Uju akaomba msamaha ila akamwambia kwamba yeye alifanya vile kwa sababu anawapenda sana. Baada ya muda Maureen alikuja kumshukuru sana Uju. Alimshukuru Uju kurudisha ndoa yake imekaa kwenye usawa sasa. Baada ya shukrani za kutosha Uju aliondoka. Huku ndani sasa, leo Levi anapokea kitu ambacho alikikosa kwa muda mrefu sana. Asubuhi iliyofuata kama ilivyo kawaida ya Levi, huwa anasali kabla hajaondoka. Na Maureen alifika pale akamuunga mkono. Basi wakaanza kusali huku akiimba nyimbo za mapambio. Miezi 9 baadaye, huko hospitali, Levi anapokea majibu mazuri kutoka kwa daktari. Anamwambia kwamba mke wake kajifungua mapacha. Levi alifurahi sana. Hii movie inaishia hapa. Niambie hapo chini kwenye comment umependa kitu gani kwenye hii filamu. Pia nikukumbushe kusubscribe na kulike kabla hujaondoka kwenye hii channel. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.